Wow, shalom shalom watu wa Mungu, tunaendelea kumbariki Mungu na kumtukuza kwa namna ambavyo anaendelea kutuwezesha kutupa muda tena mzuri wa kuweza kujifunza maneno yake ya uzima. Tumepata nafasi ya kumaliza kipindi cha kwanza ambacho tumezungumzia swala la dhambi ni nini, na leo tunaendelea na kipindi chetu cha pili ambacho tutazungumzia mambo matatu ambayo Roho Mtakatifu ameniwezesha kuweza kushiriki na wewe yanayotufanya sisi tunakosea Mungu. Yes, amen. Nikukaribisha sana mtu wa Mungu, tunaendelea na mada yetu ambayo ni dhambi. Na tulipata nafasi ya kupita kipindi cha kwanza ambacho tulipata kujua dhambi ni nini, na kwa sasa tunaingia kwenye kipindi cha pili ambacho kinazungumzia hasa mambo matatu ambayo yanatufanya sisi wanadamu tunajikuta tunamkosea Mungu. Na katika mambo hayo ni mambo mazuri, lakini kwa namna moja au nyingine yanatusababisha sisi tunajikuta tunamkosea Mungu kwa kujua au kutokujua. Kwa namna moja au nyingine tuhakikisha kwamba tumepata nafasi ya kupitia mambo. Nikukaribisha sana katika kipindi hiki, na mimi Mungu atakwenda kuonekania na kuwezesha. Tuombe. Mtakatifu, asante kwa muda mzuri ambao umetuwezesha. Umetupa tena muda mwema ambao Mungu ni siku ya pili. Tunaendelea kujifunza maneno yako ya uzima. Neno hili Bwana acha liendelee kuwa baraka katikati ya kanisa na katika taifa lako. Naamini Mungu atakwenda kuonekana kutusaidia. Ninatiisha kila mipango ya giza ipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Peke yako Bwana pamoja nasi. Roho Mtakatifu tawala, ndiye mwalimu mkuu, utuwezeshe ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Asante sana mtu wa Mungu. Nafikiri tunaendelea na somo letu sasa ambalo siku ya leo tutakwenda kuzungumzia mambo yanayomfanya mwanadamu amkosee Mungu. Jambo la kwanza la msingi ni kwenye upande wa maneno. Katika kunena kwetu, katika kunena kwako, unapaswa kuwa makini katika namna yako ya kusema, katika usemi wako. Maneno tunayozungumza yanatufanya wakati mwingine tunajikuta tuko kinyume na sheria. Kumbuka kwamba palipo wingi wa maneno huwa hapakosekani makosa kabisa. Kwa hiyo ni lazima tujifunze namna gani tunavyotakiwa kuishi. Katika kusema kwako unapaswa kuwa hakikisha kwamba unakuwa mtu ambaye si mwepesi sana kusema. Unakuwa ni mtu ambaye si mwepesi sana kuzungumza zungumza. Na unapokuwa unaongea maneno yako hakikisha kwamba umeyachuja vizuri na unaongea maneno ambayo yamekwisha kupita katika vichujio tofauti tofauti katika mwili wako na katika akili yako na katika mawazo yako. Alafu uyaseme ili kwamba uwe baraka, ili kwamba wewe uwe faraja kwa watu ambao unaishi nao. Neno la Mungu linatuambia hivi katika ile Wakolosai 4:6, Kolosai 4:6, maneno yenu yawe na neema siku zote. Hapa ni ishu ya siku zote. Tunapozungumzia swala la siku zote, maana yake ni maisha ya mwanadamu. Yaani toka ulivyoingia duniani na utakavyoondoka, siku zako zote. Yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Naona hapa kuna mtihani mkubwa sana. Dunia imejaa watu wengi, dunia imejaa mataifa, dunia imejaa makabila, dunia imejaa watu. Sasa Biblia inakuambia kwamba mpate kujua jinsi ya kumjibu kila mtu, yaani jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. Hapo kuna mtihani mkubwa sana katika kumjibu kila mtu. Maana ni kwamba vile ambavyo unaweza ukamjibu Rose sivyo ambavyo unatakiwa kumjibu Salome. Hapana, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni lazima panahitajika hekima, panahitajika utulivu mkubwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunajikuta tunamkosea Mungu kwa maneno yetu. Nazungumza hicho ni kipengele cha kwanza au ni jambo la kwanza. Twende jambo la pili. Tunamkosea Mungu kwa nini? Tunamkosea Mungu kwa kutenda, kwa matendo yetu. Hiyo ni pointi ya pili, namna tunavyotenda. Nazungumzia kwamba Mungu, unajua, tulipomwamini anatupa maelekezo namna gani tutakavyoishi, namna gani tutakavyotembea, namna gani tutakavyotenda.
Sasa katika kutenda kwetu ni lazima tuwe makini sana, tuhakikishe ya kwamba tumefuata utaratibu wote sawa sawa na vile Mungu alivyotuelekeza. Kuna mtu mmoja aliitwa Nuhu. Ukitaka kupata taarifa zake utazipata katika kitabu cha Mwanzo 6. Mwanzo sura ya 6, unashuka tu anzia mstari wa kwanza ushuke, utapata taarifa za Nuhu. Ni mtu ambaye alikuwa mkamilifu, alikuwa mwaminifu kwa kipindi hicho. Mungu alipoamua kwamba afutilie mbali mwanadamu kwa namna moja au nyingine kwa makosa aliyoyafanya mwanadamu, Mungu alimpa maelekezo. Maanake Nuhu alipata neema ya kuishi hapa chini ya jua. Alipata neema ya kubaki kati ya wote, kati ya dunia nzima ambayo ilikuwa imekwenda kuondolewa. Na baada ya Mungu kuona kwamba Nuhu atabaki, ilibidi Mungu ampe maelekezo Nuhu kwamba utajenga safina. Safina ile alimpa maelekezo, itakuwa na upana hivi, itakuwa na urefu, na alikuwa makini sana kusikiliza maelekezo aliyopewa na Mungu na akayafuata sawa sawa na vile Mungu alivyomwelekeza. Ina maana ni kwamba sisi Mungu ametupa maelekezo katika kila sekta. Kumbuka kwenye neno anasema kwenye maneno kwamba ili mpate kujua iwapasavyo kumjibu kila mtu. Ina maana kwamba maelekezo tunakuwa tunapewa. Sasa katika kutekeleza yale maelekezo panahitajika umakini wa kutosha kuhakikisha kwamba kile kile ambacho Mungu alichokielekeza ndicho ambacho tunakifanya. Kwa katika matendo yetu, unapokuwa unapita matendo yako popote unapotaka kwenda, unapotaka kufanya jambo lolote, hakikisha kwamba umelichunguza, umelifanyia uchunguzi, ili unapokwenda kufanya tendo lolote liwe tendo ambalo litakalomrudishia Mungu tukufu na heshima, liwe sawasawa na maelekezo ambayo neno la Mungu limetupa. Tusome basi kitabu cha Hesabu, tutapata mfano mmoja hapo wa mtumishi wa Mungu Musa, utatupa pia ufafanuzi zaidi. Hesabu 20 mstari wa 7 mpaka 12. Ni parefu kidogo, lakini acha tusome kwa neema ya Bwana, kwa ajili ya msaada wa kanisa, ni kwa ajili ya faida ya mwili wa Kristo. Hesabu 20 mstari wa 7 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Hayo ndio maelekezo ambayo Mungu alimpa Musa hapa. Ina maana kwamba wana wa Israeli walifikia sehemu wakakosa maji, na walipokosa maji, hapa naweza nikazungumza na watumishi. Mtumishi wa Mungu, ninaamini ya kwamba umeitwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu, umeitwa na Bwana kufanya kazi ya Bwana. Lakini mara nyingi watu ambao Mungu amekupa kuwaongoza ni watu ambao wana elimu tofauti tofauti, wamekulia katika maeneo tofauti tofauti, wana kauli tofauti tofauti ambazo zinaumiza. Musa, wakati wanajikuta kwamba wana uhitaji wa maji, wana wa Israeli waliongea maneno machafu, maneno mabaya, yakamuumiza Musa kwa kiwango cha juu sana. Musa akaenda mbele za Bwana kuomba msaada ili waweze kusaidiwa, ili wapate maji ya kunywa. Sasa zile hasira zilikaa ndani yake. Mtumishi wa Mungu, na wasihi sana watu wa Mungu, pamoja na kwamba Mungu ametuita, pamoja na kwamba tunapitia mazingira magumu, tusiwe wepesi wa hasira. Tujitahidi sana. Hata neno la Mungu linatuambia kwamba hasira isikae vifuani mwetu asubuhi mpaka jioni. Kwa tunapokosewa na watu, tuwe wepesi sana kuwasamehe hata kabla hawajaomba msamaha, ili tuweze kuyafanya yale mapenzi ya Mungu kwa viwango ambavyo Mungu anataka tufanye. Sasa zile hasira zilimsumbua sana Musa, zilimuumiza sana Musa kwa kiasi cha kuumia sana, na hasira ilimfanya Musa kutokufikia malengo na kutokufanya vyema kwa utukufu wa Bwana. Sasa basi, Mungu amempa maelekezo haya Musa baada ya Musa kwenda kuhitaji maji. Basi Musa akatoa hiyo fimbo.
kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Sawa sawa. Musa akatoa fimbo sawa sawa. Hatua iliyofuata, Musa na Haruni wakawakusanya sasa kusanyiko mbele ya mwamba. Hivyo ndivyo Mungu alivyotoa maelekezo. Makosa yanaanzia hapa. Akawaambia, hapo tunakwenda kukuonesha vile ambavyo uone kwamba kwenye maneno na kwenye vitendo, yani maneno na matendo yetu. Akasema hivi, sikieni sasa enyi waasi, je, niwatokezee maji katika mwamba huu? Hayo maneno hayakuwa ya baraka, hayo maneno hayakuwa mazuri kwa namna moja au nyingine, lakini yanatokana nini? Yanatokana na hasira alizokuwa nazo Musa. Sasa basi, mstari wa 11 anasema hivi, Musa akainua mkono. Narudia tena, Musa akainua mkono wake. Hivyo sivyo alivyoambiwa na Mungu. Alipoinua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili. Hivyo sivyo alivyoelekezwa. Aliambiwa useme na mwamba, uambie ule mwamba usipige. Maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Sasa basi, Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistai mbele ya macho ya wana wa Israeli. Kosa ni lipi? Ni hapo nilipokuonesha. Basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Na ahadi ambazo walikuwa wamepewa Musa na Mungu, Mungu akazikansel, akazisitisha. Mungu alikuwa amemwahidi Musa ya kwamba atawapeleka, atawatoa wana wa Israeli Misri na kuwaingiza katika nchi ya maziwa na asali. Lakini kwa kosa hili la kutenda limemfanya Musa ananyimwa kuingia katika nchi ya maziwa na asali. Nizungumze na watu ambao mmefanya vizuri katika maisha yenu ya wokovu, mmetembea vizuri na Mungu katika maisha yenu ya wokovu, lakini kwa namna moja au nyingine kuna ahadi ambazo Mungu amezitoa kwenu kwa kupitia manabii na mitume ambao wa kweli ambao Mungu ameweka mbele yako. Mungu akakuahidi ya kwamba atakutendea moja, mbili, tatu, lakini kwa namna moja au nyingine ahadi hiyo fahamu ya kwamba inahitaji umakini sana katika kutembea kwako, katika kutenda kwako na katika kunena kwako. Narudia, kwa sababu kumbuka, ahadi zina muda. Kuna ahadi ya siku mbili, kuna ahadi ya masaa machache, kuna ahadi ya wiki, kuna ahadi inayochukua mwezi mzima, kuna ahadi inaweza ikachukua mwaka na ya miaka. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni kweli na amina. Hata kama itakawia, ahadi ya Mungu lazima itimie. Lakini katika ule muda ambao ulikuwa unasubiria utimilifu wa ahadi au utimilifu wa ahadi ambao Mungu alikuahidi, katika huo muda panahitaji sana umakini katika kutenda kwako, panahitaji sana umakini katika kusema kwako. Usemi wako unatakiwa kuwa usemi ambao unamrudishia Mungu tukufu na heshima, na uko sawa sawa, umechujwa na umepimwa. Matendo yako yanatakiwa kuwa matendo ambayo yanamrudishia Mungu tukufu na heshima, na yamechujwa na yamepimwa. Tenda. Sababu wengi wamejikuta kwamba waliahidiwa na Mungu na mpaka sasa ahadi zao hazijakamilika, yaani hazijatimia, na wameona watumishi wa Mungu baadhi kwamba ni waongo. Lakini nataka nikuhakikishia kwamba pamoja na kwamba mtumishi wa Mungu alikutabiria na kweli aliona kutoka kwa Mungu na kweli alionyeshwa na Mungu kwamba Mungu atatenda, kama utatembea kinyume na utaratibu wa Mungu, ni ngumu sana Mungu kukamilisha yale aliyokuahidi. Kwa hiyo ni rahisi kumwona mtumishi wa Mungu kuwa ni mwongo kwa namna moja au nyingine. Namba tatu, jambo la tatu ambalo ni la mwisho. Mimi nimepata mambo matatu tu hayo ambayo Roho Mtakatifu ameniwezesha, na mimi unaweza kupata mengine mengi kwa watumishi ambao Mungu ameweka. Tuko wengi sana ambao tunafanya kazi ya Mungu, lakini mimi nimepata matatu ambayo nimeona haya kwa kweli ni msingi, ni msingi sana. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu Lipo kwenye upande ulimwengu wa mawazo. Katika kuwaza kwetu tunajikuta tunamkosea Mungu. Kuna watu anaumwa tu, akiumwa tu, akiona magonjwa aliyoumwa au akaenda kwa daktari hospitalini akapimwa, baada ya kupimwa akaambiwa magonjwa yako ni magonjwa kadhaa, haya na haya na haya. Moja kwa moja yeye anaona anakufa. Yaani mawazo yake yote anaona kabisa, yani hapa mimi kufa ni lazima. Hapana. Aliye na uwezo wa kuua ni Mungu. Aliyetuwekea kikomo cha kufa ni Mungu. Tunakufa si kwa sababu tunaugua, tunakufa si kwa sababu unazozijua wewe. Hapana. Ni muda wa Mungu ukifika anakuchukua. Kwa njia gani? Njia ziko nyingi. Unaweza ukalala tu mzima na hauna shida yoyote ukaamka umekufa. Unaweza ukawa uko safarini ukafa. Unaweza ukawa uko ofisini ukafa. Unaweza ukawa unaugua ukafa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu tunajikuta katika dhiki mbalimbali au katika mapito magumu, tunaanza kufikiria, tunaanza kuwaza kana kwamba Mungu ametutupa, ni kana kwamba Mungu ametuacha. Pana, pana. Katika kuwaza kwako, mtu wa Mungu, uwe makini sana. Tusome neno la Mungu, maana ndiyo mwongozo wetu. Neno la Mungu linasema nini? Katika Marko 7:20-23. Kitabu cha Marko ni Injili. Nikija na somo la Injili tutapata nafasi ya kufafanua mambo mengi. Kitabu cha Injili ya Marko 7 sura ya 7 mstari wa 20 hadi wa 23 nasema hivi: akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Najisi ni mtu aliyechafuka. Yeah. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Narudia, tunapozungumzia swala la mawazo yamegawanyika katika sehemu kuu mbili, mawazo mazuri na mawazo mabaya, au mawazo mema na mawazo mabaya, lakini yote ni mawazo. Kwa kuwaza kwetu tunajikuta tunamkosea Mungu. Ina maana ni kwamba kuna namna tunawaza vizuri na kuna namna tunawaza vibaya. Sasa kwa maana 21, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya yapi? Kwanza, uasherati. Kumbuka Biblia inasema kwamba ukimtazama mke wa mtu au mwanamke yote kwa kumtamani, umekwisha kuzini naye. Unamtamanije? Na maana ukimtazama, mawazo yako yanapata nafasi ya kufanya kazi. Kule kuwaza kwako kuna kutengenezea mazingira ya kutamani, moja kwa moja umezini naye. Kwa hiyo kwenye mawazo mabaya ndiko chanzo cha uasherati kilipo. Yaani uasherati unaanzia hapo. Jambo 22 nasema, inaendelea kutaja sasa, wivi unatokana na mawazo mabaya. Uuaji, yaani mpaka mtu anafikia kumua mwenzie, mawazo tu. Ukiangalia Kaini alichokifanya kwa ndugu yake, Mungu akamtahadharisha. Naona mawazo yako sio mazuri, unakusudia kufanya 1 2 3. Ni kwenye mawazo tu ndiko ambako kunatokea mauaji. Unamuona mwenzio katika mawazo, ndiko kunakotokea wivu. Sababu mwenzio kabarikiwa, mwenzio kafanikiwa, unaanza kuwaza tu, kuwaza tu, kuwaza tu, ghafla unajikuta roho ya mauaji inapata nafasi katika maisha yako. Uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano. Yaani mpaka mtu anafikia kumtukana mwenzie, chanzo ni kwenye mawazo yake. Kiburi. Sio kiburi. Ni mawazo tu. Yaani mtu, tazungumzia hata kwa vijana tu. Unajua ukikutana vijana wa kike Wale ambao wana tabia ya kuishi makundi makundi kirafiki, huwa katikati yao anaweza katokeamo mmoja ambaye ni mzuri kuliko wote. Utaangalia namna anavyotembea, namna anavyoishi ndani mwake, utagundua kwanza atajitambua kwamba yeye ndio mzuri kuliko wote. Ana uhakika akisikia ks, ks, ks kutoka popote atajua tu ni yeye, hata kama angalii pembeni. Yani anahakika kwamba hapa anayeitwa ni mimi, sababu kwa hao wote nilionao, hawa mimi ndo mzuri kuliko wote. Kwa hiyo ikitokea chance ya mwanaume yeyote kuhitaji mwanamke kati ya kundi letu hapa, mimi ndio nitakuwa namba moja. Ni mawazo tu, mawazo tu ndio yanayotufanya sisi kuwa na kiburi. Unajiona wewe ni mzuri kuliko wanawake wote, unajiona wewe ni mzuri kuliko wanaume wote. Ni mawazo tu. Mfano, unajikuta kwa neema Mungu amekubariki pesa nyingi, ghafla unaangalia katika kanisa lenu hakuna mwingine ambaye amebarikiwa kama wewe. Mali ulizonazo, pesa ulizonazo ni nyingi, hakuna ambaye anakufikia. Kwenye mawazo tu unajikuta ghafla unaanza kufikiria na kuanza kuwadharau watu. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku kiburi kinakuwa cha hali ya juu, kinatokana na mawazo. Mwisho amezungumzia upumbavu, kisha akasema kwenye 23 kwamba haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa mtu wa Mungu ni kushukuru sana kwa kupata nafasi ya kusikiliza na kuwa pamoja nasi kujifunza maneno ya uzima. Jitahidi sana kuwa na mawazo mazuri, jitahidi sana kuwa makini katika kuwaza kwako, na Mungu atakubariki sana katika maeneo haya matatu: maneno yako, matendo yako, mawazo yako. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tuwe makini katika yote haya, ili tumrejeshe Mungu utukufu katika usemi wetu, katika matendo yetu na katika mawazo yetu. Mungu akubariki sana. Nikukaribisha katika kipindi cha tatu ambacho tutakwenda kuendelea na mada itakayofuata. Kumbuka mada yetu kuu ni dhambi. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Amen.